Tanzania kwa ujumla naweza nikasema katika Afrika Mashariki ni nchi ambayo kumekuwa na muongezeko mkubwa wa unywaji wa kahawa. Hili naliongelea kutokana na experience. Ukiangalia sisi Utengule Coffee Estate, miaka ya nyuma tulikuwa tunauza kahawa nje asilimia 75, lakini sasa hivi tunauza asilimia 50 tu kama green coffee. Nyingine inabaki ndani ya nchi, tunairoast alafu tunaiweka kwenye bags and tins, na zingine tunauza kwenye mahoteli tofauti tofauti na cafeterias tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo zuri pale ambapo unaona soko la ndani ni watumiaji wakubwa wa zao lako, kwa sababu inaongeza value, unapata value nzuri zaidi kutokana na roasted kahawa kuliko ukiuza nje kama green coffee. Kwa hiyo ni vizuri tunavyoona kama demand ya kahawa au uhitaji wa kahawa umeongezeka Tanzania. Soko la ndani limeweza kukua. Ukiangalia mfano, naweza nikasema mahoteli mengi au hospitality industry nyingi za Tanzania sasa hivi zimekuwa zikifanya vizuri, zikipokea wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ili kuweza kuwaridhisha au ku meet the requirements, lazima uweze ukawa na mashine tofauti tofauti ambazo zinatengeneza kahawa nzuri au bidhaa nzuri. Kwa hiyo katika vitu ambavyo mahoteli na hospitality industry zimewekeza ni kwenye hizi mashine tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba zinatengeneza kahawa nzuri, kitu ambacho imeongeza soko la kahawa ndani ya nchi na watumiaji pia. Mimi naweza nikasema kwa sasa hivi kahawa imekuwa kama trend, sio Tanzania tu. Ukiangalia hata Wakenya pia wanakunywa sana kahawa, wa South Africa wanakunywa sana kahawa. Kwa hiyo in general, kiujumla kahawa duniani imekuwa kama trend na ipo sokoni kwa sasa hivi.